Now in the nice morning that God has given us, I invite Bethlehem Revival Singers
Baba keti sasa asubuhi njema Mungu ametupatia. Nakaribisha kwaya ya Bethlehemu kutuhudumia kwa wimbo mmoja.
to give us one song. Welcome, Bethlehem Choir.
Karibu kwaya Bethlehemu.
Hallelujah. Continue to make a joyful clap to Jesus.
Haleluya, endelea kupiga kelele shangwe kwa Yesu.
As you stand up where you are, you may stand up where you are.
Unapokaa ulipo, simama hapo ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good and all the time.
All the time.
Miaka 13 na moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. 13 years of revival fire. We need Jesus and his power. We need Jesus and his power. Make a joyful clap to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We say, my desire, say my desire, my desire to give Jesus praise.
Amen. My desire.
Hallelujah. Let us start by clapping our hands.
Hallelujah.
Haya, our God is one. You can raise up your hand like this. 4, 1, 2, raise up.
Oh Lord, how excellent. Oh, how excellent. We bow down before you, Lord. Oh, Lord, how excellent. How excellent you are. Ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako imo Bwana. Paza sauti mwambie Bwana, ndani ya jina na damu yako imo Bwana, ndani ya jina na damu yako imo Bwana. Tumwambie Bwana lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Mwambie Bwana lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu jina lako. Lina nguvu.
La Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tutaimba haleluya, tutaimba haleluya, kwa imani tutaingia pale, tutaimba haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, unastahili sifa zote na utukufu asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ibada hii na watu wako hawa. Utukuzwe kwa uwepo wako, utukuzwe Roho Mtakatifu kwa mguso wako na uponyaji wako. Utukuzwe Bwana kwa kila mmoja ambaye Bwana amefanya kwa baraka katika ibada hii. Asante kwa vile vipawa na karama na huduma ndani ya kanisa lako. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuhimidi Mfalme. Roho Mtakatifu, endelea kugusa watu wako tena kwa neno lako la uzima na ibada ya meza ya Bwana. Mkono wako uliotanda Kristo kama juu ya watu wako, wasishiriki ibada hii kama kawaida, lakini Kristo Yesu kaguse mioyo yao na maisha yao kwa upya, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Leo tuna baada ya meza ya Bwana na tuna mambo mengi kidogo, na nilimwomba mchungaji mgeni wetu baada ya kwanza sihubiri ili tuweze kufanya meza ya Bwana, lakini pia ibada ya kupongezana. Na kama hujajiandaa vizuri, leo tuna ibada ya kupongezana, na usimpongeze mchungaji yeyote, na wala wachungaji usipongeze washirika, lakini washirika kwa washirika wanapongezana. Unampongeza mtu, unasimama na unasema kwa nini unampongeza, ni kitu gani ambacho kimekugusa anapokuwepo katika ibada hii, katika kanisa hili kama mshirika. Kwa hiyo unaandaa zawadi yoyote kubwa na ndogo, yoyote tu, zawadi ambayo moyo wako au iko chini ya uwezo wako, lakini unaamini itamtia moyo mwenzako katika utumishi. Kwa hiyo baada ya meza ya Bwana tutakuwa na ibada hiyo ya kupongeza. Tuko tayari? Kama mjanunua, nikimaliza meza ya Bwana naenda kununua haraka sana. Kwa hiyo basi ukiona watu wanatoka toka, basi ni kwa sababu wanaenda kununua kwenye maduka ya jirani. Lakini pia hela zinakubalika, na hela usitoe tu peupe, kuna bahasha. Nilimwona Shemasi Moyo pale anakimbiza bahasha, unaweza ukamwona pale akupe bahasha, unaweza kwa bahasha ukampa mwenzako ukampongeza. Very good. Basi twende kwenye maneno ya Bwana. Tusome Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 22. Hebrews chapter 9 verse 11 to 22. Kwa sababu ni ibada kawaida yake, ibada hii ya Kiingereza, lakini kwa meza ya Bwana tunatamani kutumia Kiswahili. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, Bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliyoamriwa na Mungu. Na lile hema nayo vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kifupi, ninaenda kuzungumza kwa habari au kuhubiri au kufundisha kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majina mengine yakiitwa wala ushtuki. Hivi nikikwambia simba huyo hapo, yaani simba mnyama, utashtuka. Nyoka huyo hapo, utafanya nini? Utashtuka kutokana na hali ya mnyama mwenyewe na ukali. Lakini nikikwambia sungura yuko hapa, nikikwambia kuku yuko hapa, hutashtuka. Kwanza kwa nini? Wakula wakufanyaje? Hushtuka. Na pia katika majina ya watu kuna watu wanashtua. Kwa mfano, mama mkwe. Mama mkwe anakuja, wale wote ambao wakina mama mkwe walio wako hai. Baba mkwe ni neno linaloshtua, mama mkwe, baba mkwe. Lakini si hivyo tu, kwenye position, kwenye vyeo. Leo hapa tukisema mkuu wa wilaya anakuja hapa, mtahangaika hapa, au mkuu wa mkoa. Wakati tunazindua ile kanisa tulimwalika spika, na nikaenda ili spika aje hapa, ilibidi niende kwa mkuu wa mkoa nikamweleze, na mkuu wa wilaya nikamweleze. Kwa nini? Jina yako, majina yana nguvu, na kwa maana tengeneza jina lako, mwambie jirani yako, tengeneza jina lako. Haleluya. Yaani unaweza ukatengeneza jina alafu lile jina likawa maarufu, likawa na maana. Kuna wakati nilimsaidia mama mmoja, ni binti, alikuwa mjamzito anaenda kujifungua. Sasa mama yake alikuwa anakaa kwa bibi yake, kwa mama yake akanipigia simu usiku wa saa 9. Sasa wakati nimemtoa mwenda pole naenda Tumbi, wakati ule mchungu ulimpata, alikuwa analia sana. Nilikuwa na matu gari, nikawa naendesha, nikafika mahali nimefika kwa mata, nikaanza kumwombea. Nikaanza kuombea, kuomba huku gari naendesha, tabani, ninaomba, ninaomba Bwana Wale watu wakatamani, wakaja kuuliza jina langu ni nani, alafu ili wampe yule mtoto. Kwa bahati mbaya jina langu ni la Kiruga Uswahili. Ikawa gumu. Ikawa gumu. Lakini matendo lile nililofanya wakatamani mtoto wangu, yule mtoto aliyezaliwa. Mwingine ni mjukuu, yule mama ni mtoto wake. Waite. Sasa wewe una sababu ya kutajwa tajwa. Watu wakisikia jina lako wanashtuka, kuna nini? Ni nini unachokifanya? Sasa unaweza ukajitengenezea sio sawa tu la kwa jina la mtu fulani, no. Lina maana gani kwenye society, kwenye jumuiya? Lina sehemu gani ndani ya kanisa la Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunamshukuru Mungu kwa Yesu Kristo ya kwamba tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hatujakirimiwa jina hili tu bure, ni kwa sababu ya pendo alilotupenda Bwana Yesu. Biblia inasema ya kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Sote tumestahili adhabu, tumestahili kifo, kwa sababu tokea Adamu wa kwanza tulishamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo kwa sababu ya lile pendo lake alilotupenda upeo. Biblia inasema ya kwamba kwa kanuni za Mungu kila dhambi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Adhabu yake ilikuwa ni kifo. Na tunaona yule Adamu wa kwanza ndiye aliyezalisha adhabu hiyo ya kifo. Na katika Agano la Kale walijitahidi kuchinja ndama, ng'ombe, mbuzi, kondoo ili kuweza kufunika ile dhambi, lakini haikutosheleza. Mpaka pale Yesu wa Nazareti alipojitoa. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko mengine yanasema Yesu kwa kujitoa kwake akalipa deni la dhambi za kila mwanadamu anaishi chini ya jua. Na niwaambie ndugu zangu, watu hawataenda mbinguni si kwa sababu ya dhambi zao. Wataenda mbinguni, hawataenda kwa sababu wamekataa dhabihu ya Bwana Yesu. Wamemkataa Yesu na dhabihu yake ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani sasa hivi tumekuwekea bafu hapo, tumekuwekea maji yako hapo, tumekuwekea sabuni ziko hapo, tunakwambia ndugu yangu nenda kaoge. Alafu ukakataa, utabaki mchafu. Utabaki mchafu. Kwa hiyo, Yesu hakulazimishi kuoga, ila amekuwekea sabuni. Kwa hiyo ukikataa dhabihu ya Yesu, ile kuikataa ndio inakufanya uende jehanamu, lakini si kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu Yesu anasema njooni kwangu. Amefungua mlango. Anasema dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufu kwa Yesu. Kwa sababu ya ile nguvu ya damu ya Yesu. Zile damu za wanyama, za ng'ombe, za ndama, za kondoo zilikuwa zinafunika dhambi. Damu ya Yesu pekee, mwana wa Mungu aliye hai, asiyefanyika dhambi, hakuwa dhambi ndani yake, haikuonekana dhambi hata kidogo. Yenyewe damu yake inatakasa, inasafisha, inaondoa dhambi ya mtu, inakuwa safi nje na ndani na siku zote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio hii ndio inafahamu ya kwamba dhabihu ya Yesu ni ya thamani. Ndio imemfanya hata Yesu jina lake, maana Biblia inasema Yesu alimkirimia, Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, kwa Aisee, nilikuwa natafakari juu ya kifo. Alafu nilikuwa natafakari nikasema na kweli Yesu ni kiboko. Wewe tafakari vipi? Nikasema hivi, hakuna tajiri. Hakuna tajiri aliye na mamlaka juu ya kifo. Hakuna rais, hakuna mfalme duniani aliye na mamlaka juu ya kifo. Wote wanakufa. Wote. Nikamtafakari hata rais mmoja wa zamani wa China kule. Enzi zile alikuwa kama Mungu mdogo. Lakini alishakufa. Wako marais wengi huko wa duniani walishakufa. Wako matajiri, wako kwa matajiri walishakufa. Yaani kulikuwa na wasomi waliosomaga na elimu ikakubalika, lakini wakafaga. Sasa nikatafakari, walikuwa mitume na manabii wengi. Nikatafakari sana. Alafu nikafika mahali nikasema, aisee, kumbe kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Haleluya. Huyu alishinda kifo. Huyu alikufa akasema nina uwezo wa kutoa uhai wangu alafu na kutoa mwenyewe. Nani mamlaka juu ya kifo? Ana uwezo wa kutoa uhai wake, alafu ana uwezo wa kutoa uhai wake. Na ndio maana akakubali kufa. Haleluya. Na siku ya tatu akafufuka na kuonyesha neema yake. Haleluya. Siku 40 akatembea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siku moja amekutana na wanafunzi, anasema, aisee, wanafunzi, msidhanie mimi ni mzimu. Haleluya. Nikamateni, leo wakamkamata, akasema, angalieni makovu. Wakayaona makovu. Alafu akasema, leteni chakula. Wakaleta chakula. Hapana, akasema, kwa sababu mzimu hawezi kula chakula, mimi nina mwili, lakini haleluya, ni mwili mpya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwili wako aliyeshinda kifo. Naomba Yesu naye Mungu. Maana hakuna, anaposema hakuna jina, maana yake ndugu zangu, nani jeuri kwenye kifo? Nani? Yesu alishinda kifo. Na ndio maana kisha kaa ndani ya Yesu, wewe una uzima wa milele na milele. Unarithi kareta, tabia za Bwana Yesu. Ujapokufa, iko siku utafufuka. Yesu alifufuka siku ya pili, yaani siku ya tatu, lakini sisi ametuandalia ufufuo maalum wa kutuhamisha na kwenda kukaa pamoja na Baba pale juu mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pointi namba 1, nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ukombozi. Pata ukombozi. Pata ukombozi. Pata ukombozi. Kwa sababu katika andiko ambalo tumelisoma sasa hivi, ndipo ambalo tumelisoma linaeleza thamani ya damu. Anasema mstari wa 14, basi sisi akisema damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele alitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ni ukombozi, imetutoa gizani, imetuingiza kwenye nuru ya Bwana. Unatakasika, uliyekuwa mchafu, uliyekuwa mwizi, uliyekuwa kahaba, uliyekuwa mlevi, uliyekuwa mwongo, uliyekataliwa na dunia, uliyekataliwa na wanadamu, lakini damu ya Yesu ikisha kutakasa, ikisha kusafisha, inakufanya mpya, mpya, sura mpya, akili mpya, macho mapya, masikio mapya, midomo mipya, miguu mipya, mwili mpya, kila kitu kinakuwa kipya. Mfano mwanamke yule Msamaria, sura ya 4 ya kitabu cha Yohana, Biblia inazungumza, alikuwa ni kahaba, na watu walikuwa na kawaida ya kwenda asubuhi na jioni kuchota maji. Kwa sababu ya maisha yake machafu Yeye alienda mchana peke yake. Lakini maandiko yanasema alikutana na Yesu saa zile za mchana. Maana Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana usimhukumu mwenye dhambi. Kumbuka ya kwamba na wewe ulikuwa ni mwenye dhambi siku moja. Huyu mwenye dhambi alikutana na Yesu. Akikutana na Yesu, Yesu anabadilisha mambo. Yesu anabadilisha maisha. Kwa hiyo mwanamke akakutana na Yesu saa mbaya, saa ambayo alienda saa ya mchana. Saa ya mchana ilikuwa mbaya kuchota maji kwa sababu ya jua, ni jangwani. Ilikuwa ni wakati wa joto. Kwa hiyo walienda asubuhi angalau kidogo kuna kabaridi kidogo na jioni, lakini mchana ni joto kali. Sasa saa zile mpaka za kuchoka choka, Yesu akakutana na huyo mwanamke na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu ni mwaminifu na ndio maana anajua maisha yako. Hata wewe wakati ukikataliwa na watu kuna Yesu. Mambo kama hayaendi yamekataa kila kona. Yesu anasema ndio kimbilio letu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali pengine pa kukimbilia, kimbilia kwa Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa kwa kifupi, huyu mwanamke mimi nasema aliombewa sala ya toba, maana saa zile aliposema sasa nimeshajua kwamba wewe ni nabii. Maana aliposema juu ya maisha yake kwamba sasa hebu kumleta nyuma, akasema sina Mungu. Akasema msema vizuri kwa sababu kuna wangapi? Watano, uliye naye sio wa kwako. Akasema wanasema sura ya baba yeye kama ulishatabiri juu ya nabii kwamba atakuja, basi mimi ndio mwenyewe. Sasa mstari wa 28 wa sura hiyo inasema yule mwanamke akatoa mtungi. Kwa nini alitoa mtungi? Kuna mabadiliko yalitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke yule akakutana na Yesu. Mwanamke yule akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yakatokea mabadiliko. Asante sana Mchungaji Msengi kwa huduma ambao amekuja kuifanya. Ndio aliyofanya yule mwanamke Msamaria. Mwanamke yule Msamaria akasema haiwezekani. Niendelee kuchota maji hapa nirudi nyumbani. Wakati nimeshakutana na nabii, nimekutana na Yesu aliyetabiriwa, nimekutana na Yesu mwenye kubadilisha maisha ya watu, na ameshabadilisha maisha yangu. Yule mwanamke aliyekuwa na sura ya kikahaba, aliyekuwa na macho ya kikahaba, aliyekuwa na mavazi ya kikahaba, aliyekuwa na miondoko ya kikahaba, aliyekuwa na lugha za kikahaba, ghafla akabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya! Nguo zake zikajaa utukufu, sura yake ikajaa utukufu. Akaenda kwa watu waliomkataa, akaenda kwa watu waliomuona mchafu. Yesu akiisha kutakasa, akiisha kusafisha, haleluya, utakuwa yule yule. Haleluya! Ulimwengu ukikukataa, ukikutana na Yesu, nakwambia hutakuwa yule yule. Mwanamke kama yeye kapenda twende, hakuwa na maneno mengi, twende mkononi. Yule aliyesema mambo yangu yote, yamkini ndiye nabii aliyetabiria. Twende. Ni maandiko anasema akazunguka mjini, akazunguka mjini, na kumbuka anawaambia watu wa mjini, alafu Yesu alikuwa kama kilomita 2 pembeni mwa mji. Watu wakaenda wakakutana na Yesu, wakarudi wameshakutana na Yesu, wakasema tumemuona. Haleluya! Na wenyewe wamebadilika. Haleluya! Naipenda hii. Na ndio ambayo mchungaji Msengi na kundi lake wanakuja kuifanya, kuwaambia watu twendeni tukamwone Yesu aliyebadilisha maisha yetu. Na mimi nakushangaa wewe uliokoka ambao huna ushuhuda, wewe kumwambia mtu mwingine, hata kisha takaswa na damu ya Yesu, ukishasafishwa unabadilika, you are redeemed. Yaani unahama Yesu, unahama. Haleluya, unahama. Na ndio maana kisha Bwana Yesu alisema, haijalishi ndugu zangu, hata kama hiki kisomo chako kimeenda mbali sana kama ndege. Kuna ndege fulani kule kwetu anaitwa sere.
Ana hiki kimeenda sana, kimechongoka, utadhani mshahara, kimeenda sana huku nyuma, alafu na huku nako kimechongoka. Hata kama kichwa chako kikubwa, Yesu anatengeneza. Ukiwa mwanamke wa namna, mwanaume wa namna hiyo umechongoka, atapatikana mwanamke anayetafuta mwanaume mwenye kilichochongoka. Yesu anatengeneza. Unaweza ukawa na sura yako, ni kweli ulizaliwa asubuhi, lakini kama maisha yako yako ovyo, umeharibu jina. Lakini Yesu anatengeneza hata kama imechomoka, Yesu analeta utukufu. Hawaangalii mapungufu ya sura yako, hawaangalii mapungufu ya elimu yako. Haleluya! Wanaangalia Yesu aliyeko ndani yako. Haleluya! Wanaangalia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Damu ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini pia nauliza hapo kwamba damu inatakasa, damu ya Yesu inatakasa. Inatakasa, yaani inasafisha, inaondoa dhambi. Na nilikuwa naangalia juu ya utakaso. Utakaso wa damu ya Yesu uko wa aina moja, uko wa aina mbili. Uko utakaso unatakasa promptly, unatakasa mara moja, ule wa kufanyika mtoto wa Bwana, ule wa kumpokea Yesu. Haleluya! Lakini kwa kuwa Yesu amekupa siku, amekupa miaka ya kuishi, alafu kuna utakaso wa kumfanania Yesu. Haleluya! Utakaso wa kumfanania Yesu. Kuna utakaso wa kufanyika mtoto wa Mungu unaotokea mara moja. Utakaso wa kuzaliwa mara ya pili unaosamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ule umetokea mara moja, tunaita sanctification. Lakini kuna utakaso. Sasa huo damu na kutakaswa, unaposafishwa, unampokea Yesu ndani yako, unajisikia amani. Alafu unaendelea na utakaso wa maisha ambao unapatikana kwa neno. Neno la Mungu linatakasa, Roho Mtakatifu anatakasa. Watu wa Mungu watakuhubiria, wanakuambia neno linakuchoma, unajisikia, unatubu, unaambiwa na mtu unachokifanya hiki Bwana sio kizuri. Kama mtu wa Mungu unafika mahali unakubali, unatubu, unatakasika, unamfanania Bwana. Haleluya! Kwa hiyo ni utakaso wa kumfanania Yesu, na utakaso huo unaendelea, ni progressive. It is a process. Ni utakaso unaendelea mpaka siku ya kwenda juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya. Lakini ndani ya damu ya Yesu iko nguvu. Ndani ya damu ya Yesu iko nguvu. Ziko mamlaka. Kwenye Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu. Iko nguvu katika damu. Haleluya. Paulo anaongea, anasema kwamba yani Kristo alichokifanya, akaichukua ile hati ya mashtaka. Akaichukua ile hati ya mashtaka. Akaifanya nini? Akaibatilisha, akaifuta kwa damu yake. Yaani kafutika kwa damu. Damu imefuta mashtaka. Shetani yuko anashtaka na kushtaki mbele za Mungu. Shetani anajua juu ya mamlaka zilizo ndani ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu ile damu inaondoa Tusaidie sana unapoenda kushiriki meza ya Bwana asubuhi ya leo, kumbuka ya kwamba iko nguvu katika damu ya Kristo Yesu. Na nimemwomba Bwana ya kwamba asubuhi ya leo watu wakajae na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wakapokea uponyaji, roho za mikosi na balaa juu yao zikatoweke na kuhama. Unaposhiriki meza ya Bwana, usishiriki kama kawaida, kama tulivyokuwa tunashiriki kwenye dini. Hapa shiriki utu mpya ndani ya Kristo Yesu, na kama Roho wa Mungu anaenda kuyagusa maisha yako kwa upya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru na kutukuza kwa neno lako. Asante kwa kila sikio lililosikia, asante kwa kila moyo uliopokea maneno haya Yesu, yafanye uzima, yafanye uponyaji. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Lakini labda niite mtu, kuna mtu ambaye hajaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla tujaenda kwenye meza ya Bwana, njoo uokoke hapa, kimbia haraka sana kama kuna mtu yupo. Yupo? Hujaokoka, Yesu asante. Na kama kuna mwingine kama hujaokoka, hujampokea Yesu, asante. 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 Kuna mwingine, kama kuna mwingine nahitaji kumpokea Yesu kabla tujaingia kwenye meza ya Bwana, wape maiki, wape maiki, wape maiki, niombe. Hebu mchungaji, niombe.
Wow. Inueni mikono yenu juu, semeni maneno haya nyuma yangu. Semeni maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekubali kwamba nimejitawala maisha yangu mwenyewe na kutengana na wewe.
Nimekubali kwamba
Kulingana na wewe.
Asante Yesu kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kifo chako msalabani kwa dhambi zangu
Na kwa kunisamehe.
Sasa ninatubu na kugeuka moyoni mwangu.
Sasa ninatubu na kugeuka moyoni mwangu.
Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu.
Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu.
Kuanzia sasa na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa, pokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Ninajitoa leo kwa upya, nizaliwe mara ya pili na wewe Bwana Yesu.
Ninajitoa leo kwa upya, nizaliwe mara ya pili na wewe Bwana Yesu.
Asante Yesu kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu.
Asante Yesu kwa kufuta jina langu.
Asante Yesu kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yanisafisha dhambi zangu zote. Katika jina la Yesu nimezaliwa upya, nimezaliwa upya kama ilivyoandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Nimekuwa kiumbe yale yamepita
Kwa jina la Yesu nimeokoka leo.
katika jina la Yesu nimeokoka leo.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaweka mikononi mwako Bwana Mungu wa majeshi. Neno lako linasema mbinguni, mtu mmoja kupookoka ni shangwe na vigelegele.
Ndiyo Bwana,
Mbele yako ni zaidi ya mmoja.
ndiyo Yesu,
Bwana Mungu, wafunike na utukufu wako, walinde na kuwatunza na kuwahifadhi, waepushe na ila zote yule mwovu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Walinde kanisa lako usiku na mchana, ee Bwana, waifanye kwa namna ile ambayo Bwana amekusudia. Tunakabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa tuingie kwenye ibada ya kupongezana. Unakuwa na dakika 2 tu, usianze kuhubiri, mahubiri yameshapita. Wakati ambao wanasema mchungaji, sisi tunazo zawadi za kumpongeza mtu, nyosha mkono. Mara nijue tusiweke kipindi na mwana mmoja kule wawili.
Tatu, mlikuwa wapi? Unanyosha kama kumbe mtu. Okay. Naomba wale wote, kasoro kama wewe ni mtu mzima, wale wote wenye zawadi naomba karibu hapa mbele. Karibuni hapa mbele wenye zawadi. Karibuni hapa mbele wenye zawadi. Naomba mic. Naomba mic. Na ukiitwa unakuja haraka haraka. Mic, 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 please. Mic. Ayo wa kwanza nani kashika mifuko hiyo ili isije ikamlemea. Huyo aliyeshika mifuko mikubwa mikubwa. Mic kwa. Yaani wewe kama mic huyo aliyeshika mifuko mikubwa mikubwa. Tuanzie na huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja kwanza nijitambulishe, wengine wanifahamu. Naitwa Foibe, raia wa Kigoma, Tanzania. Niko na zawadi ni chache, lakini kwangu naziona ni nyingi kwa sababu ninakwenda kuwapongeza watu ambao wamebariki moyo wangu, hasa kwa upande wa huduma. Wa kwanza kabisa niko naye hapa ni Renata.
Nenda nenda kule.
Ninampongeza Renata kwa sababu Renata amekuwa ni mtu
Nenda geuka. Unajua Renata kwa kweli.
anayepatikana kwenye ibada hasa za katikati. Hata kama mpenzi hawapo, Renata amekuwa ni mwanapenzi ambaye hana zamu. Kwa kweli nimekuwa nikibarikiwa sana.
Amen.
Renata, kazi yako ni njema, usipozimia moyo utalipwa tena kwa wakati sana. Mungu akubariki mno.
Amen. Zawadi yake hiyo. Asante.
Unataka picha?
Picha ile pale inachukua.
Asante. Kitu cha pili, nina mawiki zangu hapa KCC. Roda Mwaigaga, Mama Joeli, Happy Joseph na Neema. Naombeni mje hapa.
Wamefanya nini? Yaani ni wifi.
Mchungaji nitawaelezea wakifika, ngoja waje. Neema Mwakola Yesu njoo Yesu.
Neema yupi?
Na Roda Mwaigaga nafikiri yupo, ile mume wake yupo, atapokelea zawadi. Kamfuani. Roda Mwaigaga ninampongeza kwa sababu ni mwanapresi anayepatikana. Muda mwingi presi wamekuwa hawapo, labda katikati ya ibada za wiki, ila Roda Mwaigaga mara nyingi yupo. Lakini pia ninampongeza alipoolewa, alipofika tu hapa KCC, amekuwa ni mtu wa kujichanganya kwenye huduma. Hakukaa akatulia. Sote ni mashahidi. Roda alipoolewa tulimwona Prezi, tulimwona Dabokei, tulimwona Siezi. Kwa hiyo ni mtu wa kujichanganya kwenye huduma, na hicho kitu kimeubariki moyo wangu.
Mpe zawadi yake.
Ninamuelezea okay, zawadi yake hapa.
Mpe zawadi yake.
Fikishie ujumbe. Mama Joel, huyu ni wifi yangu anaitwa Happy.
Ufupi ufupi.
Ninampongeza sana sana, amejitoa kwenye WK. Kila nikimpigia simu, wifi, leo tunaenda sehemu fulani, huyu dada yupo na lazima atokee. Mungu akubariki, kazi yako ni njema.
Asante. Amen.
Huyu naye ni wifi yangu anaitwa Neema. Neema ninampongeza pia, ameubariki moyo wangu, anajitoa sana WK. Ni binti mdogo lakini sasa ni mama, yaani amekubali, anatumika, tunamuona. Mungu akubariki sana.
Amen. Mpe zawadi yake. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu ambaye yuko active, yuko sehemu mbili, kwa wazee wa kanisa na pia ni mwenyekiti wa kwaya yangu. Upande wa kanda ni mzee wangu wa kanda, upande wa kwaya ni mwenyekiti wa kwaya yangu. Karibu mzee kidogo.
Msema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jina naitwa Magdalena Kulwa.
Yeye anaitwa nani huyo?
Anaitwa Saidi Kilongozi. Karibu sana.
Asante. Mpe mwingine. Mtokea huko. Kama amekuja na ndege kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, mnao watu ambao nabarikiwa
Asante. Pia mimi ni shemasi, nimeanza karibuni, lakini nashukuru nafurahia kwa sababu watu nao waongoza wananitia moyo kwa habari nikifuata michango nini hawaniangushi, kwa najisikia vizuri. Kuna Mzee Legela, alafu kuna Dr. Tom hapa shemasi yangu,
Mzee karibu.
alafu kuna Dorcas kama yupo hapa Dorcas,
Dorcas popote ulipo.
kuna Maria Kahabi kama wapo utahifadhi zawadi zao.
Hapo
Kuna Edwini, kuna Eva, kuna Esther Chota pia.
kwa ibada ya pili.
Amen.
Yapokee huyo aliyepo.
Baba nakushukuru sana, umekuwa ni mwaminifu, unatia moyo. Amina.
Asante sana. Haya, wengine ibada ya pili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu. Sikuwepo wiki nzima, nilikuwa busy na kazi, lakini niliposikia hii kuna watu kuwa wananigusa, nikasema hapana, nitafanya chochote kwa utukufu wa Bwana. Na mimi naomba niwataje watu hawa ambao wananibariki tangu nimefika hapa. Hawa washirika wamekuwa sampo kwangu kumtumikia Mungu, akiwepo Mzee Kilongozi, akiwepo Mrs.
Simama. Ukitaja mtu simama.
Mtonoka, Mrs. Mtonoka, dada Renata
Nenda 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 hapo tukuone. Tuwaone tuwaone.
na mama yangu hapa aliyetoka kumshukuru Mungu,
Ndoleni.
Mama Joel, na mama mmoja anaitwa Mama Hosana Haule, yule mama nadhani ameingia ibada ya pili.
Na Doto. Sawa.
Hawa watu wamekuwa baraka kwangu.
Amen.
Sina siku ambayo nimeingia hapa kanisani nikawakosa. Mimi ni mpenzi sana wa ibada za katikati, siwakosaji. Nasema Mungu awabariki. Zawadi yangu ni ndogo sana.
Asante.
Bwana alipowaita akawakumbuka. Dada Renata, hii pipi ni ndogo sana.
Ila uimumunye baada ya ibada. Uimumunye baada ya ibada.
Hii pipi dada Renata ni ndogo sana. Lakini
Au
ikanene ile haja ya moyo wako, kile kwenye kilindi cha moyo wako, Mungu akakupa.
Mungu akubariki. Baadaye mumunye baada ya ibada.
Baba, Mungu akubariki.
Sio kwenye ibada.
Unanibariki sana. Songa mbele. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana.
Amen. Mpe maiki huyu na hapa.
Nani mwingine na kama maaskofu atakao.
Mpe Renata maiki, mpe Renata maiki, muda muda muda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nabarikiwa na watu wengi sana, ningekuwa uwezo ningewapa kanisa zima, lakini leo kwa niaba ya wote yani. Kuna mama mmoja pale anaitwa Mama Eva. Eva si Mama Eva, hata yake si vizuri, lakini huyu mama jamani, hata sasa hivi nimekuchomoa huko kwenye anapikia wale watoto. Yaani mama huwa hakosekani kwenye huduma hizi.
Karibu mama Eva, njoo. Njoo, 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 pita tu nakuja hapa mbele.
Yaani huwa huduma hizi sijui baba umeita watu kufanya usafi kanisani. Njoo sijui tufanye hizo huduma zile ambazo za nini.
Aha.
Mungu akubariki mama. Anatoa kuleni njoo, yaani mama hawezi kumkosa.
Okay,
Hata sasa hivi kwa kweli anapikia watoto huyu.
okay. Asante sana, asante sana. Haya.
Lakini wa pili nafikiri sijafika, nitambariki baada ya pili.
Haya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli lakini nimesimama hapa kwa ajili ya kumpongeza mzee wetu wa kwanza, Mzee Nyaki.
Amen.
Kwa kweli Nyaki ni mtu anayetubariki sana hasa katika familia yangu.
Njoo, njoo.
Na hapa nilipo mzee wangu leo hayupo, kwa kweli ni mgonjwa. Sasa hivi ana changamoto sana, yaani anaugua sana. Kwa hiyo nina zawadi ndogo hapa ambayo nimekuja nayo kwa ajili ya kumbariki mzee wetu wa kambi. Baba, naomba upokee.
Amen. Asante sana. Amen.
Pia kuna mama mmoja ambaye ananibariki tena sana. Sisi hapa ni wageni kwa kweli, hatujamaliza hata mwaka. Nafikiri yule mama alijitahidi, yaani akafanya kila njia mpaka akafika nyumbani kwetu kuja kutusalimia. Huyu mama ni mama mmoja anaitwa Mama Mamwenda.
Yupo kutoka Samuela, mpokelee nana napokelea huyo hapo. Okay, asante.
Mungu awabariki kanisa.
Asante sana.
Sogea hivi, foleni ije huku. Sogea.
Bwana Yesu asifiwe. Mr. Sasa niko na mambo mengi ila na watu wangu wawili. Kuna Hawa Mteta na kaka mmoja anaitwa Dani, anahusika na vyombo. Maana Jumatano, Ijumaa.
Anaitwa Dani. Anaitwa nani? Abdul. Dani. Dani yupo? Kama hayupo nipe mimi. Yupo kumbe. Na mume wako ametuma kwenye WhatsApp. Anawasalimia jamani. Hasa anaendelea vizuri. Jana amenitumia salamu kwenye WhatsApp. Ndio hawa. Na yule kala. Amina. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Imani Omar, na watu wengi wa kuwapongeza, lakini kwa leo ninao watu kama wawili hivi ambao wanaubariki sana moyo wangu. Wa kwanza, naomba nimtambue dada Justina. Huyu dada amekuwa baraka kwangu, amenitia moyo hasa kwenye eneo la kwenye mikesha. Yuko Ubunge, lakini kwenye mikesha ni mkosi. Kwa kweli yaani amenitia moyo sana sana. Yuko na mtoto wake amesema tangu akiwa na miaka 3 na naye kanisani. Kwa kweli mimi najifunza kitu kutoka kwake. Wa pili ni dada Furaha. Kwa kweli dada Furaha mimi amenibariki sana sana kwenye eneo la ushuhuda.
Furaha. Furaha.
Amen.
Haya, baadaye na baada ya pili. Tuendelee, sogea huku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Joseph John. Napenda kumpongeza mtu mmoja ananibariki sana toka nimefika KCC mwaka 2014. Huyu mtu amekuwa ni baraka sana kwangu. Naomba Mzee Saidi Kilongozi usimame. Huyu mzee ukitaka kumwelezea utashindwa kumwelezea. Huyu baba ni mnyenyekevu kupita maelezo. Unaweza ukasema jambo lolote, ukaitisha mambo mbalimbali, kwenda sehemu mbalimbali, lakini huyu mzee yuko kipaumbele sana, hajawahi kurudi nyuma toka nimemfahamu huyu mzee. Amekuwa baraka kwa vijana, amekuwa mfano kwa uongozi. Mimi ni mwanakwaya wake na pia ni makamu mwenyekiti kwenye kwaya Bethlehem. Ni mwenyekiti mzuri sana na ni kiongozi ambaye kwa ujumla niseme ni mtu mnyenyekevu anayejitoa kwa watu. Mzee, Mungu akubariki, soda hadi ongeza Mungu.
Nashukuru. Barikiwe. Unachokifanya watu wanakuona. Huko unapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kanisa zima linambariki, lakini napenda nimpongeze dada Renata. Kwa kweli kama praise team wakati mwingine ibada za katikati hatuonekani, lakini dada Renata amekuwa akihudumu sana katika ibada za katikati, lakini pia amekuwa akisimamia vizuri maombi ya kanisa na kutukumbusha hata kwenye WhatsApp, kwenye message za kawaida.
Kwa nini hamuonekani?
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu wote naona kama wanastahili pongezi, lakini napenda tu kumnyoshea kidole yule ambaye Mungu amesema naye moyoni mwangu. Bwana asifiwe sana. Sina sifa za kumsifia mwanadamu kwa sababu anayejua moyo wa mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo leo namnyoshea kidole Tweve.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Na mimi napenda kumpongeza Imaro.
Na mama.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu binti, amekuwa ni binti mnyenyekevu anayempenda Mungu, hasa amekuwa anatukumbusha sana kwenye masuala ya neno la Mungu, anarusha message kila wakati. Kwa hiyo hata kama sijajisikia kusoma neno, najikuta nafunua neno na kusoma kwa ajili ya huyu binti. Pia
Yuko nje.
Nani?
Afande Hassan. Afande Hassan. Hassan.
Ambaye hayupo. Kwa hiyo mke wake. Nyau, karibu.
Huyu ndugu japokuwa yuko kule, lakini bado ananibariki kila akija hapa anastiki moja kwa moja kwenye ibada na hakosekani. Mungu akubariki mama, kufikisha salama zako mzee. Amen. Mtu wa pili ni Brother Wambura Simoni,
Unajua yule kijana.
yule kijana Yesu.
Maana Wambura wako wengi, alitaka kuinuka pesa.
Nilikuwa Sylvester Wambura.
Sylvester.
Sylvester Wambura. Tunachukua ibada yake.
Hapana, atakuja baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nabarikiwa na wengi katikati yetu. Sasa leo natamani kwa kweli na mimi nibariki Mungu kwa ajili ya mzee Kilongozi. Mzee Kilongozi ni mtu mnyenyekevu sana, ni mzee mnyenyekevu sana. Kwa kweli sisi wengine ni vijana, lakini kwenye maeneo mengi mzee Kilongozi anaweza kutusikiliza, akakusikiliza kama vile wewe ni mkubwa kwake. Namshukuru sana kwa ajili ya mzee Kilongozi. Wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Emily. Dada Emily kwenye kila eneo amekuwa vizuri, kwenye vijana amefanya vizuri, kwenye leo kanisani hapa yuko active. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Emily.
Okay, chap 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 chap.
Haleluya. Sisi Kanda C tunaomba tuwapongeze mashemasi wote wa Kanda C na viongozi wetu wako sita sita. Kwa hiyo wale ambao wako hapa, naomba tusipoteze muda, tupite tupewe pongezi. Hawa mashemasi jamani, wanadumisha ushirika, lakini hata kama ni usiku tukisikia kwamba kuna tatizo hili, wanakuja tunatembelea washirika.
Njoo chap.
Kwa hiyo leo tumeona na wao tuwaambie kazi zenu nzuri. Tuanze Paulina Kiando, kazi yako ni nzuri, Mungu akubariki sana. Tuanze tuje Neema Pati, shemasi ya Nayosi, Mungu akubariki.
Yaani hawa mume na mke ndio wanasema.
Ndio. Tuje Pati Kubiana, shemasi wa Antiokia. Tuje kiongozi wangu sita sita kule Nazareti, Mungu akubariki, endelea vizuri, endelea vizuri. Tuje Samuel, naomba uchukue zawadi. Samuel shemasi wa Nayosi, Mungu akubariki. Tuje Belini, shemasi ya Betheli, Mungu akubariki. Hao wengine kuongeza ibada ya pili.
Amen. Tuendelee. Chap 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 chap.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kanisani hakuna watu siwafahamu majina, bado mgeni.
Wewe kuonyesha tu nani? Umemwona? Unaweza kumpongeza.
Naomba simama mzee aliyezidi umri watu wote asimame. Naomba kina kidogo cha kumpongeza.
Wambura. Aliyezidi wote, sio Wambura. Sasa ni sifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumpongeza mama wangu Mama Lilian. Ni mama ambaye ananitia moyo sana. Mama Lilian.
Mama Aminieli.
Ni mama ambaye ananitia moyo sana, ananichukua kama mtoto wake, ananishauri mwanangu, na mimi ufanye hivi. Mama ambaye yuko vizuri sana, nampenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaona watu wote wanastahili kupongezwa, lakini kuna mtu mmoja tumemchagua, nataka tumpongeze mimi, Mama Esther na Modesta ambaye ni Joseph. Joseph, kwa kweli Mungu ambariki sana, kwa sababu wakati mwingine unakuta haujaja kwenye mazoezi, lakini unapata message. Hatujawahi kumchangia pesa ya kutuma message, lakini kwa kweli anajitoa sana. Mungu ambariki sana.
Mnahudhuria. Amen. Yaani hata ukikosa mazoezi anatumia message. Ila tu mjitahidi kuhudhuria.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi ni wali sikae kimya kwa kweli. Kanisa zima mnibariki. Ila kwa leo naomba mmoja tu, naomba Joyce. Anaongoza praise.
Nani?
Joyce.
Je?
Joyce. Kwa kweli praise wote unanibariki, ila Joyce ananibariki sana moyo wangu. Kimbisha wimbo kwa kuabudu kwa kweli unaugusa moyo wangu. Mungu akubariki. Endelea hivyo hivyo mbele, mtavuna siku dunia moja. Kaza mwendo binti. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Joyce, rudi hapa, mimi simama pia kwa ajili ya Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Joyce pia ameubariki moyo wangu sana sana. Yaani praise inanibariki, ila niseme Joyce amewazidi kwangu. Yaani anapomtukuza Mungu naona kama amemshikilia Kristo. Yaani anaabudu katika roho na kweli. Joyce, Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na moyo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumpongeza binti Emi kwa niaba ya madada wote walioko kanisani. Dada Emi, naomba upite mbele. Amekuwa ni binti anayejitambua, anajiheshimu, anampenda Mungu, anapenda wakubwa na wadogo, anashaurika, anampenda Yesu. Mungu akubariki mwanangu.
Amen. Mungu abariki sana. Asanteni sana kwa ajili ya ibada hii nzuri. Hii ibada inatokea mara moja. Amen, kwa mwaka. Na mwakani tukiamua ikiwa nzuri namna hii tunafika mara mbili. Amen. Nisikize matangazo mafupi. Ni kama nilivyo.